Pale nyumbani nikasikia mwili umechoka, nikasikia kifua imenibana iko uchungu. Nilipokaa kufika jioni, nikapata simu ya mama, tukaongea na mama vizuri.
Katikati ya watu
Sasa kulala kuamka asubuhi, ikawa siwezi kuongea, sauti haitoki.
na mimi leo
Nikijaribu kuongea sauti haitoki. Mpaka mke wangu sasa niuliza, "Mama, kwani sauti imeenda wapi?" Nikamwambia mama, hata sielewi, lakini siumwi na mwili, siumwi na popote, ni sauti tu imefunga.
Katikati ya watu wengi
Lakini kwa neema ya Yesu namshukuru, maana nimemuita Yesu, nikamwambia Yesu, leo ni ushirika wa mama na lazima nifike katika ushirika, usiniache kulala kwa kitanda, wacha shetani ashinde kwa jina la Yesu. Na namshukuru Mungu amenionekania, nikatoka kuzunguka zunguka pale, sauti ikaanza kufunguka, nikajipata niko sawa.
Amina.
Namshukuru Yesu kwa yote amenitendea.
Amina.
Karibuni sana.
Amina.
Tunaenda hatujifunzi, bali tunaenda kuzungumza kama wamama.
Amina.
Na katika mafunzo yetu ya leo tunaenda kujiuliza swali moja.
Amina.
Nyumba hujengwa na nani? Hilo ndilo swali tunaenda kujiuliza siku ya leo.
Amina.
Nyumba hujengwa na nani? Wewe nyumba yako mahali unaishi inajengwa na nani?
Amina.
Naona. Japo kuna Kristo ndani yake anasimamisha nyumba, lakini wewe kama mama ni wajibu wako pale ndani uwe vipi ama ufanye nini? Msifu Yesu.
Amina.
Twende tusome katika kitabu cha Methali 14 mstari wa kwanza.
Tasoma katika kitabu cha Methali kifungu chake cha 14 mstari wake wa kwanza inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina.
Amina.
Neno linatuambia ya kwamba kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Kila aliye na hekima hujenga nyumba yake. Je, sisi wamama tulio ndani ya Kristo saa hii tuna hekima ya kujenga nyumba zetu? Tuna hekima ndani yetu ya kujenga nyumba zetu? Ama hekima zetu zile za kuenda tukiongeaongea kila mahali, kwenda tukiongea maneno kila mahali? Mwanamke mwenye hekima ni wewe uliye ndani ya Kristo, ambaye umemjua na umemtambua Kristo, unajua Kristo ni nani. Wewe ndio unayeitwa mwanamke mwenye hekima ambaye uko ndani ya kanisa. Msifu Yesu.
Amina.
Inapaswa tuwe wanawake wenye hekima ambao tunaweza kujenga nyumba zetu, tunaweza kuelewa waume zetu jinsi walivyo. Naona kuna hekima ndani ya kulinda nyumba zetu. Naona mwanamke ambaye ana hekima ni yule ambaye anajua kutunza ndoa yake. Waume wetu wa siku hizi wamekuwa wengine ni wakaidi, kuna wengine hawajaingia katika, hawajampokea Yesu ndani yao. Sasa unakuwa wakati unaishi na yule mume wako pale kwa nyumba, ni mtu mwenye pengine ana shida za hapa na pale, lakini kati ya wewe mama, mume wako mwenye unaishi naye, ule muda umekaa naye, lazima wewe unaweza kumtambua, unajua mume wangu ni wa aina gani. Na ukishatambua kwamba mume wako ni mume wa aina gani, kusema kweli una uwezo wa kuishi na yeye bila kupata shida yoyote. Kama wewe ni mwanamke mwenye hekima, utajua jinsi ya kuishi na huyo mwanaume.
Amina.
Naona haijalishi atakuwa ni mkali kiasi gani. Kuna mwingine ni mkali, akiingia kwa nyumba yeye ni wafujo, ni wa kelele, akiingia tu hivi hata tu tafuta mahali wakajitenga. Lakini kama una hekima ndani yako, utajua kuishi na mwanaume na hutaiona shida katika maisha yako. Katika ndoa yako hutaiona shida, kwa sababu una hekima ya kukaa na huyo mwanaume. Amina.
Amina.
Tusome katika kitabu cha Mwanzo 2:21 na 22.
Tasoma katika kitabu cha Mwanzo 2:21 mpaka 21 mpaka 24.
21 na 22.
21 mpaka 22 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Amina.
Amina.
Mwanamke ni ubavu wa mwanaume, kulingana na neno la Kristo linavyotuambia. Mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Kwa hivyo inafaa sisi kama wanawake tuwaheshimu hawa wanaume, maana kama si mwanaume Kusema kweli mwanamke hangekuwako. Maanake mwanaume aliumbwa na alipoumbwa ubavu wake ukatolewa mmoja ukatengezwa mwanamke, akafanyiwa mwanamke kama msaidizi wake. Kwa hivyo wewe mwanamke uliye mahali hapa, kumbuka wewe ni msaidizi wa mume wako na wewe ni ubavu wa mumeo. Kwa hivyo unafaa umheshimu ukijua huu ni ubavu wangu. Mahali ulitoka, lazima uheshimu yule mwanaume kama mume wako.
Amina.
Haijalishi atakuwa ni mume wa aina gani, lakini wewe mheshimu jinsi alivyo. Jinsi mlivyopendana mkaelewana mpaka mkaishi pamoja, inafaa hivyo hivyo pia udumishe heshima yako kwake pale pale. Hata kama akiingia kwa nyumba anakupiga, akiingia kwa nyumba anakutusi, anakupa nini, lakini kama mwanamke uliye ndani ya Kristo unafaa unyenyekee.
Amina.
Naona wapendwa, nikiongea masaibu yenye ushuhuda ulio haki wenye mimi nimepitia.
Amina.
Amina.
Wapendwa, kama si Kristo kuwa ndani yangu, sidhani kama ningekuwa naishi na mume wangu kufikia wakati huu. Maana nimepitia mazito mazito mazito, lakini nilikuwa ikifika mahali naenda mahali kwenye kona ninakaa, utapata nimelia, nguo imejaa machozi mpaka kifua imekauka, lakini wewe unamwambia tu Yesu, yanapotendeka wewe mwenyewe unaona na una kusudi, na ninajua chenye mwanzo haikosi kuwa na mwisho. Lazima siku ikifika mume wangu atabadilika. Na hilo ndio jambo nilikuwa nikiomba katika maisha yangu kila wakati.
Amina. Mm.
Naam. Na kwa vile alikuwa hajaokoka, mara zingine alikuwa anakuja ananiambia, wewe unaomba nini wewe? Kila siku naomba wewe bwana wako Mungu ashuka akusaidia. Lakini nilikuwa kumwambia tu kuna siku itafika, lazima Yesu ataingilia kati.
Mm.
Na ni ushuhuda ulio haki, maana sasa hivi namshukuru Mungu ninaishi na amani. Japo kuna misukosuko midogo midogo, lakini niko ndani ya Kristo, ninajua Yesu atasawazisha mahali kumebakia.
Amina.
Kuna
Amina.
Amina.
vitu hata mtu akiwa mgonjwa huwezi kupona mara hiyo hiyo.
Mm.
Kuna inatoka step by step. Na najua hiyo step by step kuna mahali itafika na itakuja kuisha na nitafurahia.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Mwanamke unafaa uwe mvumilivu, unavumilia yote unaopitia katika ndoa yako, unavumilia. Usiwe mtu wa kwenda na kwenda kuambia jirani yako, nenda kuambia fulani. Ndio kuna marafiki utakaa upitie hali ngumu, yote nimwambie rafiki yangu. Kwani wewe lengo lako ndani yako unajua huyu rafiki yako atanisaidia. Lakini yule rafiki yako kumbuka, si mtu mwema kwa atakusaidia. Wewe utamwambia na ukitoka hapo utapata anatoa barazani mahali kwingine. Unakuja ile siri yako ya ndani ya nyumba unaitoa kwa mwingine, unaitoa hadharani mbele ya watu. Sasa unapotembea watu wanakuona, lakini wanakuona kana kwamba wewe ni mtu bure, yaani mtu duni kabisa. Mtu anajua mpaka siri ndani yako, kujua nyumba yako mahali unakaa. Wapendwa mama wenzangu, tusiwe hivyo. Tuwe mama wenye busara. Tuwe mama wenye busara kabisa wa kulinda ndoa zetu. Tujue kuficha siri ya ndani ya nyumba.
Amina.
Amina.
Usitoe kila mahali. Uwe na hekima tu ya kulinda ndoa yako. Na mahali imefika, ukiona umefika mahali umechoka, wewe mwachie Yesu. Mwambie Yesu, sasa ndio mahali imefika, ni wewe utawale. Na kusema ukweli, mahali imefika Yesu hawezi akakuacha. Haitakuacha ukaaibika kabisa.
Mm.
Lazima atasimama na wewe. Tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Wakorintho wa kwanza 11
Ndio.
mstari wa 3.
Nitasoma katika kitabu cha Korintho wa kwanza kifungu cha 11 mstari wake wa 3.
Amina.
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Amina.
Amina.
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, jinsi neno linavyotuambia. Hakuna siku mwanaume atakuwa shingo, hata iweje. Bado mume ni mume na bado mke ni mke. Kwa hivyo mama, unastahili ushikilie sehemu yako ya kike, ujue mimi ni mwanamke ndani ya ndoa, na principles za mwanamke kwa nyumba lazima unazijua. Mume atabaki kuwa mume, haijalishi ni kiwete, ni kilema, ni kipofu, ni wa aina gani, jinsi alivyo ulimpenda hivyo hivyo. Kwa hivyo ukae ukijua huyu ni mume wangu na nilimpenda mwenyewe. Hakuna kulazimika kumpenda, ulipenda mwenyewe.
Amina.
Kwa hivyo unafaa umuheshimu, yeye bado ni kichwa kwa nyumba. Kila analoongea mwanamke lazima utii. Mwanamke kazi yake ni kutii, liwe zuri liwe baya, mradi mume ameamua iwe hivi, wacha iwe hivyo. Ni Yesu anajua mahali pameharibika, Yesu atatengeneza, lakini bado atabaki kuwa mume ndani ya nyumba. Hakuna siku atakuwa mke na hakuna siku atakubali mke awe chini yake.
Amina.
Bado ni mume, awe mrefu awe mfupi, awe mnene kukuzidi, awe mdogo kukuzidi, haijalishi umri wake ni mkubwa kushinda mwanamke, bado ni mume hivyo hivyo, na atabaki kuwa mume kwa nyumba. Kwa hivyo ni tuwatii, maana ni waume zetu.
Amina.
Jinsi Kristo alivyolipenda kanisa, lazima na sisi tutende jinsi Kristo alivyonena.
Amina.
Amina.
Wacha tumalizie na kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Tasoma katika kitabu cha Zaburi 127
Amina.
mstari wake wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye kesha bure.
Amina.
Amina.
Bwana asipojenga nyumba yako, wewe mwenye unalinda unafanya kazi ya bure. Na wewe mama ambaye unasema wewe ni mteule umeokoka, usipomkaribisha Yesu katika ndoa yako ailinde, hakuna vile siku utashindana na mwanaume kusema nashindana na wewe mwanaume ndoa yangu iwe sawa. Hakuna vile itakuwa sawa pale. Ni wewe utii na ukubali mume akutawale na umuite Kristo ndani ya ndoa yako. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, Yesu anatengeneza. Hata akiwa magumu vipi, Yesu atatengeneza. Ni wewe umwamini Kristo, umkabidhi Kristo ndoa yako, na mahali pamekushinda Yesu huwa anatengeneza. Amina. Msifu wa mama.
Amina.
Hiyo ndio niliyokuwa nao kwa leo. Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Na furaha.